Welcome guys katika kipindi chetu cha mapishi ya Ramadhan, na leo hii tunapika viazi vya karai.
Ah, my friend, I want you to try this one, pare.
Yeah. This? What is this?
This is fried potato.
Fried potato.
Yeah. Try. Huh?
Okay. It's spicy, but it tastes good.
Wow naman!
What?
Can you rate 1 to 10? How much you give from 1 to 10? How much?
11.
Wow! Wow!
Aywa. Thank you.
Kwa mahitaji ya mapishi ya viazi karai, kama mnavyoona ni viazi vyenyewe kwanza, alafu chumvi, unga wa ngano, haya kuna na unga wa dengu huo, sijui ndo beseni, ukienda nunua beseni shauri yako. Haya, vegetable oil, mafuta ndo kama hayo ya kukaangia. Alafu nitagawanya mara mbili viazi viwili hivyo, nitavikata slice, alafu vitatu nitavichemsha kama hivyo mnavyoona hapo. Tadam, ndo hiyo viazi vinachemka mdogo mdogo. Alafu nimechagua viazi vitano tu sababu niko peke yangu, au sio? Sina gwena. Basi ndo hivyo tunamimina unga wa ngano hapo kwenye kibakuli. Kuhusu vipimo itabidi muende kwa daktari hospitali, maana mimi sina vipimo. Mimi napima na macho, nikiona poa na mwaga tu. Ndo kama hivyo sasa. Tamwaga hapo unga dengu, beseni ama garam flour kwa wale ambao wako Gulf, mkitaka kutafuta hilo ndo jina. Chumvi hapo unaweka, kisha unaanza kukoroga mdogo mdogo, sio unachanganya changanya, mix mkorogo fresh. Hapo kando unaona kijidania pale, lakini ni optional, ukipenda mwenyewe. Nilikuwa natumia kwa mambo yangu mengine, nikaonelea pia niongezee hapo kidogo, lakini baadaye process hiyo. Sasa unaendelea kuchanganya changanya hapo, au sio, zege. Kisha unaweka maji pole pole, usiwe na haraka. Kama wewe ni ule wa kumwaga haraka, inabidi uwe na subra muda huu. Mwaga maji pole pole, ukichanganya changanya, ukiongeza tena pole pole, hivyo ndo yatakana, si kumwaga tu mara moja. Ndo kama hivyo basi tunachanganya changanya hapo, ndo kama hivyo. Kama kuna chakula chochote ungependa kuni challenge, usisahau kucomment hapo chini na pia kulike. Ndo kama hivyo tunachanganya changanya mdogo mdogo, basi like basi. Jamaa, Ramadhani pia sadaka ndo hizo naweka sahihi. Like pia ni sadaka jamaa, kama nilivyokuwa nawaambia. Kwa hiyo remember to like, subscribe. Yeah. Coriander leaves ama dania kwa wale Waswahili. Hivyo ndo vile viazi ambavyo sijavichemsha, unboiled potatoes ndo hizo, nakata slice nyembamba nyembamba ndo zipate kuiva haraka, kama mnavyoona hapo ninavyozichop chop. Ndo hicho cha pili, chop chop ndani. Alafu vile ambavyo nimevichemsha ndo hivyo navishambua maganda uvisha, alafu ndo hivyo frying pan yetu tunaiweka moto, mafuta ndo hiyo. Mafuta unangoja mpaka yashike moto ndo uweke viazi vyako. Tumeanza na viazi vya slice, ndo kama hivyo tunavitumbukiza. Yeah. Na pia unatumia moto wastani, usiweke moto mwingi au kidogo sana vikanyonya mafuta. Unaweka moto wa wastani, yani kati kwa kati. Haya, viazi vyetu vile tulivyovichemsha tumekata vipande vinne. Sikuweza kurekodi sababu nina mikono miwili tu, mmoja anarekodi mwingine anakata. Mimi si Mungu wa kibaniani ya mikono sita. Mikono yangu miwili shape ndo kama hiyo. Alafu viazi vyetu ndo kama hivyo mnavyoona, tada, vitu vinachemka pole pole, ewe vinakaangika pole pole. Mambo ndo kama hayo. Haina haja ulie ukiona watu kwenye mastatus sijui wanaweka viazi karai nini, waeza jembe, unaweza, ni kuamua tu. Ndo kama hivyo basi tumevigeuza upande wa pili. Pia sikupata kuweza kurekodi vizuri sababu mikono yangu miwili kama nilivyowaambia, mimi si Mungu wa kibaniani.
Sometimes steps zingine itabidi mmezikosa, au sio? Tuvumilianeni. Ndo kama hivyo viazi vangu vimeiva. Napenda huwa mimi nikiviacha sana kwa moto vikue crunchy, lakini kama wapenda vitu soft soft, vitu soft soft, basi utavitoa mapema. Usiviache sana kama mimi. Haya, vile vyetu vile tulivyovichemsha ndo kama hivyo tuvimwaga kwenye mixer mkorogo ili vipate ngozi. Hii mkorogo wetu ni kwa sababu ya ngozi tu, hauna kazi nyingine. Ni ile ngozi ya nje. Haya, tunapiga mixer mkorogo hapo, kisha tunavitumbukiza. Pia sikuweza kurekodi, ningetumbukiza hapo nikajiaktisha, lakini hakuna kitu chochote ninachotumbukiza. Mambo ndo kama hayo. Tada! Ah, jamani, hapo napigwa na harufu saumu kali, lakini da, mida si mbali. Basi viazi vyetu ndo kama hivyo, na hii challenge tulipatiwa na rafiki yangu ambaye alini text kwa WhatsApp. Ah, mambo ndo kama hayo, viazi jamani. Ah, ni mate ilikuwa yanitoka hapo, lakini da, kazi mzee, kufunga na kupika. Ndo kama hivyo nilikuwa nasema, hii challenge nilipatiwa na rafiki yangu WhatsApp, alini inbox kwa sababu niliweka status kuuliza jamaa wani challenge nipike nini na nitengeze video, nikaambiwa viazi vya karai. Ndo kama hivyo tumeanza. Na wewe kama una chakula chochote ungependa kuni challenge nifanye, comment hapo chini. Viazi vyetu ndo kama hivyo tumevitoa kwenye mafuta, alafu chenga ndo kama hizo. Ah, zanikumbusha primary hizi. Haya basi, viazi vyetu ndo kama hivyo tunatoelea na juice ama smoothie ya twaje haya hivi. Ndo hiyo viazi ndo kama hivyo mnavyoviona, vilaini, tamu ajabu. Natoelea na pilipili yetu ya kukaanga. Ah, I can't wait to put it in my mouth. Let's try it. Bismillah. Du, moto mwanangu, moto noma. Da, hichi kishapoa, acha tujaribu. Ya salam, ya salam. Ah, comment hapo chini.
Okay guys, that was it. Thank you for watching, and remember to like, subscribe and share to your friends. Also comment in the comment section below if you want me to cook anything for you. Kitu chochote simple, if I can do it, I will do it. Just comment, or those who have my number, DM me. Also follow me on Instagram at Ismo Graphics. Just send me DM and tell me, "Ismail, I want to challenge you to cook this," and I will do it for you. Hii ni kwa, remember, hii ni kwa wale mabachelor ambao wako Gulf ama wako abroad na wametamani vitu vyakula vya nyumbani, Swahili dishes. This is the time to teach it, kufundishana. Kizungu kime kidogo. Hii ndo wakati wa kufundishana. So guys, give me some challenges. Tell me. Wa kwanza ameniambia viazi ndo hiyo, so nangojea mtu wa pili before Ramadhan iishe, tufundishane kupikana. Thank you. Bye bye. Ramadan Kareem and Saum Makbul.